Asante sana Baba Masele, pendo sana Baba Masele, mwangalizi wa kigango chetu, wapendwa sana watawa, wapendwa sana mwenyekiti na kamati tendaji, wapendwa viongozi wote wa jumuiya ndogo ndogo na ndugu zangu wote kwa ujumla wetu. Yangu yatakuwa mafupi sasa, nimesikia mengi sana. Nianze kwa kumpongeza Baba Masele kwa kutoa taswira kidogo jinsi mambo yalivyokwenda. Nadhani baadhi yenu mlikuwa mnaona vitu vinafanyika lakini hamkujua nini kinaendelea. Kwa hiyo wote tuko kwenye mstari mmoja sasa. Safi kabisa. Pia nashukuru risala ilisheni mambo mazuri, na kuna sentensi imenigusa mliposema kwamba mnataka muwe kigango cha mfano. Mmejishtaki, mnajua eh? Sasa nataka nitaje mambo mawili ambayo nategemea nione mfano kweli kweli hapa. Kwa upande wa watoto, mtakuwa mmeona kwamba watoto kwa maumbile yao wanapenda kucheza zaidi. Kwa muda wote tuliofungia hapo wameteseka sana. Ndio maana tunataka sasa tuanze ule mpango tunasema Sunday School. Wangetakiwa wawe na mwalimu wao mahali fulani anawafundisha watoto tunapokuwa na ibada kama hii. Kwa hiyo baba paroko pamoja na viongozi wangu tuanze kufikiria, hata kama kuna misa ya watoto, kuna wale wadogo kabisa ambao hata misa yao hawawezi kufuata. Tuwe na mpango na mwalimu wa kuwasaidia mambo ambayo yanaendana nao, kuimba kidogo, sala kidogo hivyo. Kwa hiyo la kwanza hilo. La pili, nimeona kuna familia changa nyingi hapa, young families, na matokeo yake ni hawa watoto saizi mbalimbali. Ninajua kwamba watoto wakisha kuwa wakubwa na wanakuaga haraka watoto, ni akina mama, zile nguo walizoacha watoto wanapokuwa wakubwa ukamnunulia nyingine, unapeleka wapi? Sasa niombe muwe wa mfano na ninyi. Tunapomaliza Kwaresma hii, niombe kina mama, zile nguo zote nzuri nzuri za watoto wako ambazo hazitumiki tena, naomba uzifue, upasi ulete hapa kanisani. Tuna vituo vingi sana vya watoto yatima hapa jimboni, na ukweli wanahangaika sana. Kwa hiyo naomba na hilo mwe mfano, mtuongoze. Ingine nategemea zile semina mlizosema, siku moja nitawavamia tu, nitamuuliza paroko anipe ile list ya semina. Sasa nitakapokuja wawili tu mtakuwa mmeniangusha, lakini naamini hamtaniangusha. Hilo la kwanza la haraka haraka. La pili, katika risala nimefurahi sana mpango mzima mlivyoweka, tunakwenda kwendaje. Niombe tuongeze kitu kimoja, mwenyekiti. Naomba mwanze kufikiria kuwa na gari la kigango, kwa sababu ninyi ni watu wa mageuzi ya haraka. Hilo nalo litabidi weka kwenye mipango, lakini sio hesabu, weka kwenye mipango. Sisemi mkanunue kesho, hapana. Kuna changamoto umeongea ya mipaka, mwenyekiti, nimelisikia kuhusu sisi na Swaswa. Nitahakikisha kwa kushirikiana na paroko wa Swaswa na Baba Masele na dekano tutalimaliza, halina shida. Haya, napongeza tena yote mliofanya vizuri kabisa, na napongeza jinsi ndugu zangu mlivyoshirikiana na viongozi wenu na jemadari wetu Baba Masele, mambo yakaenda vizuri. Napongeza kweli. Sasa kwa sababu mmeshajenga nyumba nzuri mkaweka na ukuta, nyumba ni salama, kwa hiyo ikae tu. Baba watu amenitazama akafanya hivi. Kwanza naomba nishukuru pia kwa zawadi zote mlizonipa, kwa upendo wenu. Wa baba, asanteni sana kwa zawadi zenu. Wa mama, eti wa mama ni wa baba wamewapa zile fedha. Sasa niombe mkawashauri waongeze ukarimu, sawa kule nyumbani. Watoto asanteni sana kwa zawadi. Nimeona mmenipa hela pia japokuwa mkutaja. Pamoja na sala, naomba tuendelee.
Nashukuru wote familia mlizonipa zawadi, jamani, kila mmoja aliyefanya chochote leo nashukuru kutoka moyoni. Naomba tujipongeze. Safi sana. Mpaka kigango chote. Turudi kwenye nyumba. Turudi kwenye nyumba. Mnajua Baba Masele ndio mhasibu mkuu wa jimbo, bwana pesa wa jimbo. Kwa hiyo siwezi kumpa madaraka mengine makubwa sana yamfanye ashindwe kufanya kazi yake. Kwa hiyo najua mnapata barua sasa hivi, lakini ana majukumu mengine isipokuwa ya misa za asubuhi, kwa sababu nyumba iko pale, kuanzia leo anahamia hapa. Kwa ile mipango mingine ambayo baba alio wanahitaji kwa ni kiparokia kabisa ile. Hilo nitaomba isubiri kidogo, tuendelee kufanya baadhi ya mambo ambayo tumejipangia, kwa mfano kuna ofisi muhimu, lakini mwakani Mungu akijalia nitawafanya kwa parokia teule. Na hapo utakuwa nimeshajaribu kutafuta padre mwingine ambaye atasaidiana na Padre Masele. Baada ya kusema hayo, sidhani kama kuna lingine la maana zaidi kuongea hivi. Nashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Naomba sasa viongozi wangu mje tupige picha ya ukumbusho. Baba Masele, karibu sana, asante. Naomba tuendelee kuwapongeza viongozi na Baba Masele tena. Jamani, makofi mengi sana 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 sana. Wakati viongozi wanakuja, naomba tuwapongeze hii television TV ya Sista Tesha Johari inaitwa. Hongereni sana na kwa kuja na asanteni sana. Karibuni. Kuna Juve pia, Juve online. Karibu sana, karibu sana. Viongozi, karibuni, karibuni, karibuni. Changanyika. Weka unapoona pana kufaa. Hata hapo mbele tu. Asanteni sana, moyo mkuu kwa kazi nzuri. Naomba tumalize kwa kuwapongeza kwaya. Kwaya kwa kweli mko vizuri sana. Kwaya, hongereni. Safi sana. Oh, na nasikia ni shirikisho. Hongereni, hongereni, mko vizuri. Hongereni sana. Basi naomba tusimame tupate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.